Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inatokea pande za Konde Gang, Konde Gang for everybody, Konde Music Worldwide, chini ya usimamizi mzito wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. So tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alichukua au kuna wasanii wawili walisogea katika lebo yake ya mziki ya Konde Music Worldwide kutokea katika lebo nyingine kubwa tu hapa Bongo ya Kings Music Record. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba wasanii wale walikuwa kimya kwa muda mrefu, na hivi karibuni tu nikakuletea update kwamba Harmonize ameshaanza kuannounce kwamba wasanii wake hao wanakuja hivi karibuni na album na ngoma ziko tayari. Sasa hivi wako katika process za kushoot video na hivyo wamejichimbia kule Arusha. Huyu hapa si mwingine bali ni Kills pamoja na Chidi ambao walitokea kule kwa Alikiba Kings Music Record na sasa hivi wako Konde Gang. Na ni kwamba wasanii hao bwana wanakuja hivi karibuni kama vile Harmonize alivyosema, kwa sababu kuna post hapa alizungumzia, kwanza alimzungumzia Killy ambaye ndiye msanii ambaye inaonekana kwamba atatangulia kabla ya Chidi. Harmonize aliandika kwamba siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi sana. Imejaa miluzi mingi mno. Mno. Mshukuru Mungu kwa kukupa moyo wa subira na uvumilivu, pia kupuuza kila lililosemwa juu yako. Now the album is ready, it's a Kills TZ time. Akaendelea kusema kwamba nawadokeza yupo Arusha na anashuti video 6 katika albamu yake. So humu Instagram kuna wataalamu wa majina, hebu mumshauri albamu yake iitwaje, jina kali, nitatoa shilingi milioni 1 za Kitanzania. Akaandika pale at Konde Gang, Konde Gang for you. So hicho ni kitu ambacho Harmonize alikuwa ameandika, lakini katika Insta story yake sasa Harmonize amedokeza kati ya moja kati ya hit song au banger ambazo anahisi kwamba zitakuja kuwa hivyo katika albamu hiyo ya Kills. Ni kwamba Kills bwana, katika albamu yake kuna moja ya wimbo ambao wimbo huo bwana unasemekana kwamba unaitwa Roho, na ni bonge moja la wimbo, na inavyosemekana kwamba kuna uwezekano kwamba ukawa ndio wimbo ambao umebeba album au album yenyewe pia ikaitwa Roho. So ngoma hiyo bwana, yeye mwenyewe Harmonize ameiposti mara nyingi sana, hata hivi leo ameposti tena akaandika tu kwamba roho bado inauma, afu akamtagi pale official Kills TZ, akaweka machozi afu mikono juu. Yani huo ni wimbo ambao unakuja kutoka kwake Killy, yule aliyetokea Kings Music na sasa hivi yuko pale Konde Gang. So lakini alishawahi kuposti tena pia Harmonize akaandika kwamba Roho by official Killy TZ. Nimesikiliza mara 50 and I'm still crying. Yani akiwa anamaanisha kwamba Harmonize amesikiliza wimbo wa Kills ambao unaitwa Roho mpaka machozi yamemtoka. Afu akaendelea kusema kwamba kaka da, umejua kuyaimba mapenzi kwa uchungu, it's your time my brother. Akamtagi tena pale official Kills underscore TZ. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya. Anamaanisha kabisa kwamba katika ngoma au katika hizo ngoma 6 ambazo kuna uwezekano kwamba zikawepo katika album ya Kills, basi ngoma mojawapo ambayo inafahamika kwa jina hilo la Roho ni bonge moja la ngoma, na ni ngoma ambayo imemtoa yeye mwenyewe Harmonize machozi kwa jinsi ambavyo Killy alivyoyaimba mapenzi humo ndani kwa hisia za hali ya juu mpaka roho yake imemuuma. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Huyu hapa anaitwa Andy Michael 4861 amesema kwamba kisa kuona video ya mwenzie imetoka ameanza it's time. It's your time. Huyu hapa anaitwa Muka KJ amesema kwamba mwambie tuko bize na Kelebe, asitufuate, asitafute pa kuongelewa, kwani Angela anasemaje huko. Huyu hapa anaitwa Aishi Dara 24 amesema kwamba nyimbo ya Rayvanny au Vanny Boy ni Nainos B, jamani ni takataka, mshaurini mumshauri na washauri wake wote ni wakijinga sana, eti toa leso jifute kulia, ukichoka kushoto, yani what kind of song is this? Afa akawatukana kwa Kiingereza akaandika maza Fanta. Huyu hapa mwingine anaitwa Paul underscore 21 amesema kwamba kijana anajaribu kujituma. Alafu huyu hapa mwingine anaitwa Sharobaro wa Singida underscore amesema kwamba kila mtu it's your time, ni ujinga kabisa. Huyu hapa anaitwa Naima Juma 12177 amesema kwamba hilo chizi linapenda kujiongelesha lenyewe kama kichaa.
Mwenda wazimu It's Breezy amesema kwamba huyu hata iwe time yake lakini hafiki popote. Yani huyu hapa yeye hana kabisa matumaini au hana imani kabisa na Kills. Anasema kwamba hata kama ikiwa ndo time yake Kills hafiki popote. Huyu hapa mwingine anaitwa huyu hapa anaitwa Rick Boy. Rick Boy amesema kwamba bwana huyu jamaa ameshaanza kupata mohaho. Huyu mwingine hapa kuna comment nyingine hapa, mwingine amekuja kuweka maoni yake pia amesema kwamba bwana huyu hapa anaitwa Mkofi Louders amesema kwamba bwana acha kuwa promote, let record zinazoeleweka na kelebe bila premiere. Aha. Huyu hapa mwingine hapa anaitwa Chiza DTA amesema kwamba Mchumali kishapata muhaho, kaanza kiki zake kila siku, ni muda wake, alafu hamna kitu cha kiki, hamna kitu cha kinachokiki, fanya mziki bwana wewe. Huyu hapa mwingine anaitwa Rashidi Nyange amesema kwamba halafu kaiua nyimbo ya Angela mwenyewe hapa anataka kushindana na Vanny Boy. Huyu hapa mwingine anaitwa Zuchu Twin amesema kwamba posti hii ya Harmonize alisema ataenda Ethiopia. Nini kimetokea? So huyu amegusia kuhusiana na ile issue ya kwamba Harmonize alisema kwamba mwezi wa 5 ataenda Ethiopia kwa ajili ya performance, lakini nilishakuletea hiyo update kwamba ile show bwana ilikuwa postponed kutokana na kwamba kule serikali ya Ethiopia hususan rais mwenyewe wa nchi ya Ethiopia amerudisha lockdown kwa takribani wiki kadhaa kutokana na mlipuko wa mdudu Rona katika nchi hiyo. Hivyo basi mikusanyiko yote imeshindikana, hivyo basi hakutokuwepo na hiyo show tena kutokana na hiyo issue ya mdudu Rona. So yeye mwenyewe Harmonize ameamua post ili kuepusha hizi issue za maneno maneno kwamba show yake imebuma au namna gani vipi, lakini tumepita katika page ya waandaaji wa ile show ya Harmonize kule Ethiopia, Addis Ababa, ambapo sasa hivi ilitakiwa Harmonize awepo huko kwa ajili ya performance. Ni kwamba tumepitia kule, tumekutana na yule DJ amepost kabisa kule kwamba ile show ya Harmonize itakuwa postponed kutokana na uamuzi mzito ambao umefanyika na serikali ya Ethiopia kule Addis Ababa. Mr President wao amesema kwamba hakutakuwa na mikusanyiko yoyote, kwa hiyo watu wote wamerudishwa lockdown, kwa hiyo kila mtu yuko isolated, kwa hiyo hakutakuwa na hiyo show. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa wale mashabiki wa Harmonize ambao walikuwa wanataka kujua nini hasa kimehappen katika ile show. Hicho ndicho kilichojiri. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje hii issue ambayo tumetoka kuzungumzia hapa leo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma, tutakuwa tukipitia kusoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na pia vile vile kusubscribe ili uwe unapata update zaidi kila tunapoweka update mpya katika channel yetu. So that's it. Hii ndio Drama TZ and your boy is out.